Pia ili wageni waliko walifahamu. Na utakapotambulishwa mama mzuri mzuri, mama ambaye makeup imekubali, utapunga mikono miwili juu, wageni waalikwa watakupigia makofi. Karibu baba.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Asante sana. Basi mabibi na mabwana, nimepewa fursa hii niweze kufanya utambulisho. Na kwa kuanza, MC umeniambia ikiwa na majina ya utoto yatajwe hapa kama ulimea nani. Mabibi na mabwana, rafiki zangu, ndugu zangu, watu mnaonipenda ambao tumejumuika na mimi, mbele yenu yupo mama. Mbele yenu yupo mama anayenilea, anayenipenda, kiboko, komesha, mlinzi, bodyguard, everything, something like that. Huyo hapo. Jina lake la utoto wengi mnalijua hilo la, lakini jina lake la utoto anaitwa Zikwiye.
Ehe. Yeah. Jamani, makofi na vigelegele kwake.
Lakini majina mnayofahamu ninyi wengi wenu, anaitwa Leticia Shedraki Kabezi Tita.
Punga mikono miwili jamani, vigelegele.
Huyu ndio kila kitu kwangu.
Asante jamani, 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 jamani.
Nampenda, ananipenda, tunafanana, wote weupe, wote warefu.
Mpe maiki mke wako kwanza.
Karibu.
Wewe mpe tu. Asante jamani, nashukuru. Yani mume wangu umenitambulisha vizuri. Uliposema tu Zikwiye nikasikia roho. Wow. Makofi na vigelegele kwake. Jamani, Zikwiye maana yake zimeenea. Si ndivyo mchungaji? Zimeenea, ziko timilifu, zimejaa zikafurika kwenye kikombe. Na siku ya leo zirakwiye, itarehe zirakwiye. Makofi na vigelegele kwao. Mama, umesikia sifa, amekupa sifa kemkem. Karibu kwa utambulisho. Mtoto tabasamu jamani. Yaani nyinyi mlioko nyuma hamuoni, huko mbele kuna raha sana. Karibu mama, utambulisho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda kumtambulisha mume wangu kipenzi, ana jina la asili, anaitwa Kamambo.
Ah, Kamambo jamani, makofi kwake.
Naomba wasalimie.
Punga mikono. Ah. Nani? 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 Wewe ni Kamambo mama. Kamambo ye. Wewe baba, Mungu akubariki sana. Twende mama, kuna majina mengine? Ataja yote mama.
Jina maarufu anaitwa Joseph Jafeti Mtama.
Asante jamani, apunge mikono miwili jamani. Aya. Aya, aya. Studio shika. Shika mama, swali langu moja tu kwako. Jamani, usiniulize swali gumu, najua hapa mapigo kwa yanaenda haraka. Usihofu, ni swali dogo. Maana ya Kamambo ni nini? Twende mama, tupe maana ya Kamambo.
Sijui.
Hujui eh? Chapa makofi na vigelegele kwake. Yaani ungelitaja tu maana yake leo yaani ungetoa faini. Mpe mic huyo aliko karibu yako. Mpe huyo mic. Mama, chukua mic. Unayempenda kuliko wanaume wote. Ah, chezea wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakubwa shikamoo.
Marhaba.
Wadogo habari zenu?
Poa. Mambo.
Napenda kumtambulisha mume wangu kipenzi, anaitwa Obadia Msoma, wapungie mkono.
Safi sana. Punga namna hiyo, chapa makofi na vigelegele kwake. Safi sana. Mambo ya vizuri, yako vizuri. Haya, twende. Karibu Mr. Obadia.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu.
Yesu Kristo. Mwana-kondoo ameshinda. Nimepewa nafasi moja tu, nimtambulishe kimwana wangu, mke wangu ninayempenda kuliko wanawake wote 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 hapa duniani, ambaye anaitwa Elizabeth Martin. Anyoshe mkono.
Punga mikono miwili jamani, vigelegele kwake. Asante. Bibi harusi, maana ya jina ulilolitoa ni hii. Wageni waliposikiliza kwa makini, umesema Kimambo, Kamambo, Kamambo. Kamambo kwa asili ya Kiha sisi Waha ni mtengenezaji wa vyungu au mitungi. Anachukua mtungi mkubwa anaufunga, anabeba kichwani, anakwenda kutafuta mali. Akipata mali anaweka kwa ule mtungi, anapakia, ukijaa anaufunga vizuri, anauleta nyumbani. Mke wake anampokea kwa makofi na vigelegele, kwa shangwe, akicheza kirukaruka. Yani hapo ndio maana ya neno Kamambo. Piga makofi kwa bwana harusi wetu. Jina wewe ni mtafutaji, wewe ni muhanzuzi. Yaani ukienda kuhanzu, unasikia mama, huyu ni mtu akwenda kutafuta, akae nyumbani. Na ndio maana toka Kigoma akaenda Nzega, akaenda Tabora, akaenda Shinyanga, akaenda Mbeya, akaenda Singida, akaenda South Africa, New York, akarudi tena Tanzania. Makofi kwake tafadhali.